Maluhu wa yabqa amaluhu. Anas ibn Malik anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti kwenye kabri yake kuja kumzika vitu vitatu vinaongozana na mayiti. Mtume akavitaja. Ahluhu, wanamfuata watu wake, ndugu, jamaa, wazazi, marafiki, wanamsindikiza kwenye kumzika. Watu wake wanakuja kama tulivyokuja, ndugu, jamaa, marafiki, ima wa marehemu au wa wazazi na ndugu wa marehemu. Kadhalika maiti anafuatwa na mali yake. Mali za marehemu mara nyingi zinahudhuria mazishi, ataandaliwa kwa mali yake, ataongozana na magari yake na watu katika familia yake, wafanyakazi wake watakuja kwa ajili ya kumzika. Vile vyote ambavyo ni mali yake vinamsindikiza. Wa amaluhu, na maiti vile vile anaambatana na amali zake, min khairin wa shar, katika amali za kheri alizofanya na shari anaongozana nazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fayarji'u ithnan, vinarejea vitu viwili, maluhu wa ahluhu, mali yake itarejea nyumbani na watu wake wataondoka. Wayabqa wahid, na kinabakia kitu kimoja, amaluhu, inabakia amali yake. Hapa ndiyo mahala pa kutafakari hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo imebeba ujumbe mzito. Pana vitu viwili vimetajwa, kisha kikatajwa kimoja cha tatu. Hivi viwili ni vitu vya kilimwengu, al-ahl wal-mal, ndugu wake, watoto, familia. Kadhalika ikatajwa mali. Ulama wanasema vitu hivi viwili, hadhani sahibani alhaya, vitu viwili hivi, watu, familia pamoja na mali, ni marafiki wa mtu katika uhai wa dunia. Kila mmoja wetu anapenda vitu hivi. Watu wote wanafurahi wakiishi na watu wao, akimuona mke wake, watoto wake, wazazi wake, ndugu zake, marafiki, jamaa, watu wanapendeza kwetu. Na ndio maana mtu mwenye watu wengi ni katika watu wenye kusifiwa duniani, kwamba huyu ana watu nyuma yake, pia watu wanamuogopa na wanamuheshimu, pengine sio kwa sababu yake, kwa sababu ya watu waliokuwa nyuma yake. Watu ni fakhri, lakini vile vile mali ni ufahari mkubwa, watu wakimilikishwa katika ulimwengu. Na hizi mbio za dunia zote ni kwa ajili ya mali. Magomvi unayoyaona, chuki zilizopo, hasadi zilizopo, kwa sababu kubwa ni mali. Vitu hivi viwili, familia na mali, vimetajwa hapa na Qur'ani imevitaja vitu hivi kwa tahadhari. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi wale ambao wameamini, zisikupambazeni mali zenu na wala watoto wenu mkasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pametajwa watu wa familia na mali. Allah anasema waman yaf'al dhalik, na yule ambaye analifanya hilo akapumbazwa na kuhadaiwa na mali na familia akaacha utajo wa Allah, faulaika humul khasirun, basi hao ni katika wale ambao watakula hasara, kwa sababu hizi mali na hawa watu wa familia hawatomfaa mtu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mwenyewe huna amali. Qala Allah ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qiyama hiyo ni siku ambayo haitomfaa mtu kitu mali yake wala hawatomsaidia watoto wake. Haya ni mambo ya kilimwengu. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Ndugu zangu Waislamu, tumezielekeza sana nafsi zetu kwenye haya mambo mawili ya hatari, kwenye familia zetu na kwenye mali zetu, tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo wakati mwingine ni hasara kwa mwanadamu lau atayatanguliza na kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia kwenye Qur'ani katika sura Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi wale ambao wameamini, hakika kuna baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu.
Fahdharuhum, watahadharini hao. Usichekelee tu wingi wa mali, ukachekelea wingi wa watoto, ukachekelea wingi wa wake. Wakati mwingine hiyo ndiyo sumu yako. Wangapi wanaangamizwa na ahali zao? Walikuwa ni watu mustaqimun,